Kwa mbali kabisa unaweza kuona kama sisimizi hivi. Hawa ni watu, ni mamia na maelfu ya watu waliojitokeza katika kongamano kubwa la mtumishi wa Mungu Mwamposa hapo jijini Dar es Salaam. Bwana, siku ya jana kulikuwa na mkutano, tukisema mkutano ama mkusanyiko kubwa ambalo mtumishi wa Mungu Mwamposa alikuwa ameliandaa katika viwanja vile vya Kawe. Sasa tazama umati wa watu walivyofurika katika viwanja vya Kawe pale Packers jijini Dar es Salaam. Yaani mtumishi wa Mungu Mwamposa Bulldozer ameonyesha misuli yake kuwa yeye hakamatiki katika nchi hii ya Tanzania. Jamani, kiukweli Mwamposa hakamatiki. Hem, tazama hawa watu, chekishia nyomi hilo eh? Hivi kuna mtumishi gani ambaye anaweza akamfukia Mwamposa kwa waumini wa namna hii? Kwa sababu kwa siku ya Ijumaa watumishi wakubwa sana kama Kuhani Musa, Mwamposa pamoja na Zee wao walikuwa wanaandaa makongamano yao. Sasa watu walikuwa wanaita kama challenge, hivi utaenda wapi? Utaenda kwa Mwacha ama utaenda kwa Mwamposa? Sasa Mwamposa bwana, Mwamposa, Mwamposa. Mtumishi wa Mungu Mwamposa, shikamoo. Baba yangu shikamoo. Kwa nyomi hili wewe hakuna mtu ambaye anaweza akakufikia kabisa. Yaani zaidi kabisa Mwamposa amenyamazisha mji, amejibu tena na ameonyesha misuli ya hali ya juu kuwa yeye ni namba moja nchini Tanzania kwa watumishi wote. Hivi hili Kawe jamani, kama unavyoona hawa ni watu, sijui kwa zani kama ni taatani, hawa ni watu. Na kwa mtu wote wa Dar es Salaam, huu uwanja wa Tanganyika Packers mtu tunaufahamu kabisa pale, na hapa amefanya nje ya kanisa lake. Kama unavyoona hapa ni nje, zile gorofa zile za Samia Suluhu zinaonekana kwa mbali ni Kawe. Hawa ni watu, mamia na maelfu ya watu walijitokeza katika kongamano hili jamani, hatari sana. Yani Mwamposa amenyamazisha mji mzima na kuonyesha kuwa yeye bado atabaki kuwa mtumishi namba moja nchini Tanzania, kuwa na waumini wengi. Sasa hapa si tuseme ni maelfu na maelfu.